Meja Jenerali Isamuhyo Stadium jijini Dar es Salaam, na hapa nipo kwenye Media Day ya klabu ya soka ya JKT Tanzania. Niko na kocha Ahmed, tunakwenda kuyazungumza ya kimichezo na burudani. Kocha, heri lakini.
Ah, salama kabisa.
Uzima upo?
Salama, karibu.
Familia inasemaje?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Mambo yanakwenda?
Yeah, inshallah. Nashukuru.
Jambo la heri basi. Mwalimu, tuanzie hapa. Mimi nitamani kufahamu kitu kimoja. Kwa msimu huu wa mwaka 2025 2026, kwako kama mwalimu, kwako kama kiongozi na mshika usukani wa klabu ya soka ya JKT Tanzania, unauona ni msimu wa namna gani haswa kwa klabu yako?
Wow. Ni msimu mzuri, ni msimu mzuri. Si vizuri sana kuongelea kwa sababu hatujamaliza ligi, lakini ni msimu mzuri. Kwa nini nasema kulikuwa kuna mwanga mzuri mpaka sasa? I think kuna more improvement, more kwenye kuanzia management ya JKT kuna vitu vingi ambavyo wame achieve. Tukirudi kwetu na wachezaji jinsi ambavyo tunaona days after days, mimi na msimu wa pili hapa, lakini unaona jinsi gani ambavyo kumekuwa na mwendelezo mzuri kwa vijana, so nimekuwa proud na hii project na I think namuomba Mwenyezi Mungu tuweze kumaliza vizuri zaidi. Ni moja ya msimu bora kwa JKT na kwangu mimi pamoja na staff na wachezaji, so ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hicho.
Ni malengo yapi haswa ambako uliwapa vijana pindi mnakwenda kuanza kwa ligi kuu Tanzania bara kwa msimu huu? Kipi haswa ambacho mlikaa chini na kuzungumza na mkasema ya kwamba msimu huu tunakwenda kuachieve jambo fulani, lakini mpaka sasa dalili ambazo unazoziona?
Yeah, I think kila klabu ina malengo. Wakati tunapewa project kulikuwa kuna malengo ya msimu uliokwisha. I think JKT misimu nyuma haikuwa vizuri kwa maana ilikuwa haijapanda ligi, ilishuka, imecheza playoff. Msimu unaofuata ndo msimu ambao mimi nimekuja JKT kuona namna gani kuifanya timu kuwa bora, iweze kuwa shindani, kuwa improve vijana wa Kitanzania na waweze kucompete na mechi aina yoyote na mpinzani aina yoyote. So ilikuwa hivyo msimu uliokuisha na kuona tunamaliza kwenye usalama zaidi kwa maana ya nafasi ambayo ni safe, na ilikuwa hivyo alhamdulillah, tukamaliza kwa uwezo wake Mungu. So this season tulijaribu ku step up zaidi kwa malengo, kuona namna gani sasa tuyaendee yale malengo ambayo hatukuyafikia kwa msimu uliokwisha. Ni matumaini yangu na matarajio kwa stafu, wachezaji na kuona kwamba tunaweza tukayafikia hayo malengo na kuyakamilisha. Si jambo sio rahisi, lakini wamefanya kazi kubwa. Management ya JKT Tanzania niwapongeze sana, one of the best management ambayo ipo hapa Tanzania kwa hii team na taasisi kama hii. Imekuwa na support kubwa sana kwetu na kwa kila aina ya ambacho tunakiomba, wachezaji na vitu vingine vyote wamekuwa bega kwa bega na sisi. So tuna deni kubwa la kuhakikisha tunamaliza vizuri na kufanya kwenye yale malengo ambayo tunatamani kufika. So tulikuwa na nafasi ya sita msimu ulioisha, ukijaribu kuangalia tukajiwekea malengo sasa, kama tumemaliza nafasi ya sita basi tujaribu kusogea kwenye nafasi tofauti na ya sita. So tuko ndani ya malengo na tunatamani tumalize hivyo ambavyo tulitamani kumaliza.
Tanzania nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, JKT Tanzania wako. Pengine ninaziona dalili, ukiangalia nafasi ya tano na nafasi ya nne hazijapishana sana haswa. Kila timu nafasi ya nne, ya tano, ya sita na hata pia Pamba naye pia nimpe garantii naye kuja huku juu. Anatamani kwenda kucheza kwenye michuano ya kimataifa. Pasina shaka na nyinyi pia mnatamani hili kuiona na kuiandikia historia JKT Tanzania kuwa miongoni mwa timu kutokea ardhi ya Tanzania na kwenda kucheza kwenye michuano ya kimataifa kwa mara ya kwanza. Pasina shaka na wewe pia unatamani kuandika historia kwenye klabu.
Yeah, for sure. Ni hakuna mwalimu ambaye atamani ama wachezaji ambao watamani ama klabu ambayo itamani kuwa kwenye hiyo history. So bado tuko ndani, narudia tena kusema yale malengo, lakini ili kuyatimiza malengo inatakiwa kumaliza vizuri. So tuna respect timu zote ambazo ziko kwenye hizo nafasi. Sidhani kama sisi ni bora kuliko wengine, lakini kila timu imejiandaa kulingana na project yao na malengo yao ambao wako nayo. So Hatutatamani kumwangalia sana nani atafanya nini na nani atafanya nini. Tutajiangalia sana sisi, yani tujielekezee kioo sisi kwanza kwenye kile ambacho tumetamani kukifanya. So tukiwa tuna appreciate na kurespect kile ambacho wengine wanafanya. So haitakuwa kitu kizuri, haitakuwa kitu kizuri sana kama hatutakuwa tumevuka stage ambayo tuliishia msimu ulioisha. Na kitakuwa kitu kizuri sana kwetu kama tutakuwa tumevuka stage hiyo, kwa maana tumesogea zaidi. Ni matamanio yetu, matarajio yetu, Mwenyezi Mungu atuongoze inshallah kwenye hii project tuweze kumaliza na kuweza kutengeneza historia mpya kwenye timu ya JKT.
Ukizungumzia utofauti, basi pasina shaka kwa msimu wa mwaka jana na msimu wa mwaka huu umezungumza na umesema kidogo uko tofauti. Kwa namna ambavyo umeitazama ligi yetu, kuna kitu gani haswa kimeongezeka kwa msimu huu tofauti na msimu wa mwaka jana?
Ya, ni kweli kumekuwa na seriousness sehemu nyingi sana. Ukijaribu kuangalia management za team, jinsi ambavyo zina operate team zao, ukijaribu kuangalia staff kwa maana ya benchi za team jinsi ambavyo zimeimprove sana, lot of details, kuwa na details nyingi na information kulingana na opponent ambao wanakutana naye, na then kwenye preparation ya team, kujaribu kuangalia timu nyingi zimekuwa more tactics sana na zinacheza kulingana na opponent ambaye uko naye, jinsi ambavyo zinapata hata ushindi. Sio timu ambayo unaona labda yani inajichezea. No, ni timu ambayo unaona ina mwalimu, ina management ambayo unaona ina malengo, inafanya kitu kwa kuona nini ambacho kipo mbeleni. So kuna improvement kubwa sana. Kwa hiyo mimi nipongeze timu zote, nipongeze management zote, lakini kubwa sana nipongeze shirikisho kwa sababu wamefanya kazi kubwa ya kutafuta sponsor na kuwapa hivi vilabu. Misimu ya nyuma katuko huko 2016 kurudi chini huko timu zilikuwa hazina sponsor, unaona hata kufika kwenye kituo inakuwa shida, mishahara shida. Wakati kama huu unakuwa unajua alishajua kabisa timu gani imeshuka. Sio? Lakini mpaka sasa angalia hata ubingwa, yani bado hujulikani kwamba nani anakuwa bingwa. Angalia msimu wa mwaka jana, yani bingwa amekuja kupatikana baada ya wale kukutana mechi ya mwisho. Sasa unaona kuna kila years kuna improvement. This season tena kuna improvement nyingine. Unaona ushindani ambao wanauweka timu kwenye hizi timu ambazo zishajiweka kwenye level fulani. Sio rahisi. Alafu kingine ambacho ni surprise kwangu mimi ni hasa mimi ambaye timu nyingi zinatumia local, lakini hasa mimi ambaye ni pure local players, kumekuwa na big achievement kwa vijana wa Tanzania na unaona jinsi ambavyo angalia pale link ya scoring, kuna Faisal alafu kuna Watanzania wengi wako hapa katikati. Kinyume na misimu ya nyuma mpaka mechi tano kufika hapa tayari tunajua foreigner anatoka Kongo, anatoka sijui Zimbabwe ndio top scorer, yani hata kama huyu mwingine ashinde mechi zote tano afunge goli moja moja haizi mfikia yani. Lakini sasa hivi unaona haijulikani nani anaweza kuwa top of scorer, nani ambaye yuko yani nani MVP, uwezi yani mpaka sasa hivi unaona watu wana compete na wame achieve sana kwenye aspect nyingi sana. So ugumu unakuja hapo. Unajua ukishakuwa na good facilities, ukiwa na maandalizi mazuri na wachezaji wako wanajitambua, wanaelewa nini cha kufanya, lazima ligi iwe nzuri.
Mwalimu, kuna muda kipindi cha mwaka jana kulikuwa unahusishwa sana na klabu ya soka ya Simba Sports Club huenda kuchukua nafasi. Kumbe hili na wengine kuna watu huwa wanatazama kwenye hili performance ambayo unakuwa unaionyesha, kuna baadhi ya watu wakubwa ambao pia na wenyewe pia wanaangalia kumbe uwezo wa mwalimu ambao yuko nao anaweza kuja kuongeza kitu. Kwako hili kama mzawa na kuhusishwa pengine na kwenye klabu kama ile kwa kipindi kile, kwako ilikuwa inakupa faraja kiasi gani kwenye career yako?
Yeah, niseme alhamdulillah. Yeah, one of the moment ambayo imetokea kwangu kwenye maisha yangu. One ilikuwa ni national team. Second imekuwa kwenye vilabu vikubwa kama hivyo. Matamanio yangu na matarajio yangu Mtanzania kama mimi kuweza siku moja kuona hichi ambacho Mwenyezi Mungu anibariki kukisaidia taifa. So na kuona nawezaje kuweza kupata nafasi ya kwenye hizi klabu ambazo ziko kwenye top level clubs ambazo zinawakilisha nchi kwenye mashindano makubwa. Ilikuwa ni faraja kubwa kwangu, ilikuwa ni faraja kubwa kwa family, ilikuwa faraja kubwa kwa team, ilikuwa faraja kubwa kwa staff wangu ambao ni department yangu.
Ni kitu kizuri na kilinipa hope na wenzangu kuona kwamba okay, kumbe kuna kitu tunafanya. Labda tulikuwa tunafanya kwa standard fulani ambayo sisi tulikuwa tumejiwekea, kumbe tunahitaji kuonekana kwamba tunaweza tukafanya zaidi ya vile ambavyo tunafanya. So ilikuwa ni kitu kizuri, ni kitu kizuri sana. Sidhani kama kuna mtu ambaye atamani kuwepo kwenye history ya timu hizo, kwa maana ya inaweza ikawa sio timu hizi za kweli, lakini kuna timu ambazo zinacheza mashindano hayo. Yes, umepata nafasi kuwa na timu ya outside ambayo inacheza Champion League, inacheza shirikisho. So ni moment ambayo mwalimu yote anaitamani kwenye hii dunia. Kwa mimi nilipokea kama baraka. Nilipokea kama baraka kwangu, lakini japo haikuwa official. Ilikuwa ni watu wanaongea kwenye media, wanajaribu kucompare na kuona ni namna gani klabu kama Simba inaweza kumpata mwalimu wa namna ile, labda anaweza kaingia kwenye philosophy ya Simba kulingana na playing style yake, labda ama kulingana na aina ya jinsi ambavyo anaweza kuwa na competition na timu. Sijui waliangalia nini, lakini kwangu nilipokea vizuri, japokuwa haikuja official. Nikasema okay, kama Mtanzania na wenzangu wa Tanzania, kumbe tunaweza kufanya kitu ambacho kinaonekana na kinaweza kikafika mbali zaidi. Kwa hiyo tunahitaji tupush zaidi, tusilewe, kwa maana tulionekana labda tunaweza kupata hiyo nafasi, tunatakiwa tutumie ile kama motivation ya kutuonyesha kwamba tunaweza tukafika sehemu. Yeah.
Mwalimu, huu umekuwa ni uwanja wa JKT Tanzania, lakini pia vile vile kuna baadhi ya timu hizo hizo kubwa zilishawahi kulalamika na kusema pindi zinapokuja hapa hazipati matokeo dhidi ya JKT Tanzania.
Yeah, ni kitu ambacho
Huenda approach ambayo unakuwa unaitumia inakuwa ni approach ya namna gani haswa, kwa sababu ukikuta timu ambayo inalalamika for the several times inakuja, si kwa mara ya kwanza. Unakuja mara ya kwanza unapata sare unaondoka, unakuja mara ya pili unapata sare unaondoka, unakuja mara ya tatu tena wewe ndo unataka kufanya kutafuta sare, yani JKT anaongoza then hiyo timu nyingine inakuja inatafuta sare. Kitu gani haswa ambacho vijana wakiwa hapa nyumbani, mentality ambayo huwa unawatengenezea haswa kuhusiana na ardhi ya nyumbani?
Yeah, I think kuna vitu vingi lakini ni vichache tu naweza nikasema. Kwanza mimi niseme inakuwaga vice versa. Hakuna wakati mgumu au kucheza kwenye pressure kama kucheza nyumbani.
Hakuna wakati mgumu kucheza, sio kama ndo unapata support ya mashabiki.
Kama unacheza nyumbani. Yani watu wanahisi hivyo, lakini for me different. Why? Labda ukiniuliza.
Sawa.
Because hapa kila mtu ambaye anazunguka ile eneo anaijua JKT atakuwepo. Kwa ukifanya blunder yoyote, kila mtu hapa atasema a fulani hakufanya hivi, hakutakiwa kufanya hivi, afu tuko nyumbani. Yaani ni kama wanasema, mimi nasema yani vile wanasema tuna advantage, lakini huwa ni kama masimango. Yaani inabidi ufanye extra. Kila kitu ufanye extra.
Kwa hiyo ukiwa
Bila pressure. Mimi naamini bila pressure unaweza kufanya chochote. Ila lakini ukiwa nyumbani unakuwa more pressure. Yaani kwa nini nipoteze nyumbani? Yaani kwa nini unajua mgeni anakuja, yani anakuja kuchukua ugali wako nyumbani.
Kwa hiyo hata inakuwaje?
Inakuwaje?
Hauka.
Au yani kwa nini? Yaani kwa nini fulani aonekane bora kwenye uwanja wangu wa nyumbani? Sijui unaelewa. Kwa hiyo inajenga mentality kwa mchezaji kumwambia hivi, unafikiriaje mtu anakuja kwenye familia yako, umekaa barazani, alafu anakuja anachukua ugali wako pale barazani mbele ya familia inaangalia, baba umeruhusu ugali uende. That's all. Kwa hiyo kila mtu anajua hapa niko sebleni. Yaani anacheza anajua niko uwanja wa JKT lakini niko sebleni. Huyu mtu anakuja kuchukua tonge langu mbele ya familia yangu. Unaifikiriaje kwenye mindset yako?
Mentality.
Yeah. It's not about sijui preparation, how you can play, au sijui nini, no. Alafu unamwambia anayekuja kuchukua ugali wako ni kiungo mwenzako.
Na ni kwenye nafasi ile ile ambayo yeye pia upo.
Winga mwenzako. Kwenye nafasi ile ile yeye kaenda, yes, striker kaenda ka score. Yaani na maana akachukua tonge moja pale kwake. How come wewe usiende na ukafanya?
Mwalimu, labda nigusie na hili. Kwa kipindi chako alionyesha performance kubwa sana, ulimpa nafasi, ulimwamini, akacheza vizuri, amekwenda kwenye timu nyingine. Hapa naenda kumzungumzia Wilson Nangu.
Yeah.
Umekuwa na falsafa kubwa sana ya kuamini vijana kwa ajili ya kucheza na kuwaaminisha kile ambacho walichokuwa nacho.
Okay.
Ni kitu gani haswa ambacho huwa unafikiri vijana huwa wanakuwa navyo isipokuwa tu kupewa ile thamani ya kuaminiwa na kuonesha ya kwamba wao pia wanaweza wakafanya zaidi ya foreigner ambao wanaokuja nao?
Kubelieve kwao.
Yani hicho ndio kitu kikubwa. Yani kubelieve kwenye wao ile talent ambayo wako nayo.
Japo na sisi tumekuwa finyu kidogo kwenye kuamini vijana.
Ndio, yani sasa ina depend na mwalimu, sio? Ina depend na mwalimu. Kuna mwalimu unajua, sisi walimu tuko aina kama tatu. Kuna kocha ambaye ni trainer ila yeye hawezi kutafuta matokeo. Yani anaweza tu kudevelop mchezaji alafu we mchukue mpeleke huko unavyoenda kutafuta matokeo. Alafu kuna kocha ambaye yeye sio trainer, yeye anataka mtu ambaye yuko tayari, alafu ampe pale mechi, anamwambia we mechi yangu mimi nataka ucheze 1 2 3, nataka matokeo. Amemaliza. Alafu kuna kocha ambaye ana both, yani ana vyote. Sasa kwa vijana kama wale, kitu cha kwanza unakaa naye chini, unamuelewesha, unamwambia unajua kama una talent fulani ndio. Kitu ambacho sijui kila mwalimu ana nani yake. Mimi napenda kuwa karibu nao. Yani as a brother, father, sijui kaka yao hivyo, mzee wao ama kocha wao. Napenda kuwa karibu kwa sababu gani? In deep atakueleza vitu vyake vya in deep. Kocha, mimi kuna sehemu huwa nikifika na staki kwa sababu yani atakupa siri zake. Kinachofuata mimi kama mwalimu, mimi napenda kumpa uhuru mchezaji. Sio kumpa uhuru ajichezee, yani napenda kumpa uhuru. Kwanza I believe kwenye plan. I believe kwenye staff. I believe kwenye talent ambayo yuko nayo. So far plan itakutaka ufanye hichi. Then after plan imefeli, what next? Tumefungwa? No kocha. Nini ambacho kinatakiwa kufanya? Fanya kwenye ability uko nayo. Fanya kwa faida ya nini? Ya team. Ukiwa normal, ukiwa happy, ukiwa una enjoy
Afanye extra ambacho yuko na.
ambacho uko nacho. Yani mpaka mimi natengeneza ile structure namuweka pale, it means natumia uwezo alionao. Sasa ukifeli ule uwezo wa plani yangu wa kwake na wenyewe ukafeli, basi tumefeli sisi sote. Lakini unamwambia kwa nini sisi sote wawili tufeli? Ukifeli kutumia uwezo wako utatumia kile ambacho mimi nimeandaa kama structure. Ukifeli kwenye structure utumia uwezo wako. Kwa hiyo na kuwaaminisha kwamba anaweza kuja kuachieve na anaweza kuwa mchezaji mzuri kwa sababu ana talent. Anaweza kufika national team, anaweza kucheza nje kwa sababu ana hiyo talent. Cha msingi ni kuwa na misingi sahihi ya sports ambayo inamtaka awe. Basi.
Mwalimu, nimalize na hili na nifunge kandarasi yangu hapo. Mnaelekea kucheza dhidi ya Singida Black Stars. Tarajio gani mchezo tunakwenda kuutazama, lakini pia vile vile ni namna gani unaiandaa squad yako, kwa maana pengine mchezo huu unaweza ukaleta dira nzuri kwenye ile top 4.
Ya, ni kweli tulikuwa na mapumziko almost 2 weeks, lakini sisi tulijaribu kuyagawa kwenye hayo mapumziko tukapata kama 10 days za preparation Arusha. I think kwanza nipongeze JKT management kwa maana wamesikiliza kile ambacho nilitamani kufanya. Wametupa camp kule Arusha, tumefanya almost 10 days na tumerudi hapa kuja kuendelea na maandalizi na maandalizi yamekwenda vizuri. Tujaribu kuvigawa vipindi vya kuona namna gani tuna improve kwenye hizo aspect ambazo zilikuwa zinatupa shida na zile ambazo tunazifanya vizuri basi tuzifanye vizuri. Alhamdulillah tumeenda vizuri. So tuna mechi nzuri na mechi nafikiri ni mechi ya kihistory kwenye maisha yetu. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kama tunaweza kupata matokeo mazuri tunaweza kusogea kwenye nafasi ambayo tunashindana na huyo mtu. Kwa hiyo tunahitaji ku make a history, tunahitaji kutengeneza status yetu ambayo tumeiweka na malengo. Haitakuwa mechi rahisi kwetu. Tuna respect wao, moja wa timu ambao zimekuwa vizuri Tanzania na zimewakilisha nchi msimu ulioisha. Zimekuwa na wachezaji bora sana local na foreigner players na wamekuwa na good management, so tuna respect kwenye hizo aspect zote, lakini kama JKT as a management staff na watu wengine wote na wachezaji, tunatamani tuwe na mechi nzuri hiyo siku, na mimi kama mwalimu natamani vijana wangu wawe bora kwenye ubora wao ili tuweze kupata matokeo mazuri zaidi.
Kuna surprise pengine watu watarajie, na pengine labda kuna mchezaji yote atakayekosekana kwenye mchezo.
Kwa mchezaji ni pains na yuko chini ya uangalizi wa madaktari, lakini wachezaji wote wako vizuri. Surprise siwezi kusema surprise kwa sababu yeah, huwezi ku promise kitu ambacho God ndo anapanga. So sisi tunaweza kusema oh, tuta surprise afu Mwenyezi Mungu akuwa hajapanga hicho, yes, different. So mimi naamini tumwachie Mwenyezi Mungu nini ambacho atakuwa ametupangia, lakini tunatamani kuwa kwenye wakati mzuri zaidi.
Shukrani sana.
Okay, asante.